Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Spika, kutokana na dosari hizo za kiuwekezaji, hali ya ufanisi wa STAMICO imekuwa ni changamoto kubwa. Namba 215. Dosari katika usimamizi wa ujenzi wa vyuo vya ualimu katika fungu 46, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati imefanya uchambuzi wa kina wa miradi ya ukarabati na ujenzi kwa mwaka 2017-18 na kubaini dosari ambazo zinaweza kuisababishia serikali kutopata thamani halisi ya fedha. Miradi hiyo na ufafanuzi wake ni kama ifuatavyo. A, mradi wa ujenzi wa bwalo katika chuo cha ualimu Punguso. B, mradi wa ujenzi wa ukarabati wa chuo cha ualimu Kitangali. C, mradi wa ujenzi wa ukarabati wa chuo cha ualimu Shinyanga. Mheshimiwa Naibu Spika, kama uchambuzi wa kamati ulivyotanabaisha, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inatakiwa kuongeza jitihada za usimamizi wa mikataba. Ucheleweshaji wa utekelezaji wa mikataba unaongeza gharama za ujenzi na kusababishia serikali hasara kubwa. Namba 216, kutokamilika kwa muda mrefu wa baadhi ya miradi ya Shirika la Nyumba la Taifa NHC. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati imebaini uwepo wa miradi kadhaa ya NHIC ambayo imesimama kwa muda mrefu na hivyo kuwepo kwa viashiria vya serikali kupata hasara siku zijazo. Mradi wa kwanza ni wa nyumba 711-1 uliopo Kawe, Dar es Salaam wenye thamani ya shilingi bilioni 142.55. Mradi huu umesimama tangu mwanzo wa mwaka 2017 kutokana na ukosefu wa fedha. Mradi mwingine ni ujenzi wa Victoria Palace wenye thamani ya shilingi bilioni 34.14. Mradi huu umesimama tangu mwaka 2017 ambapo pamoja na kusimama CAG alibaini ongezeko la gharama kwa zaidi ya shilingi bilioni 6.86 ambalo anakiri hazikutolewa maelezo ya msingi. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi mwingine ni wa nyumba 711-2 ambao upo eneo la Kawe, Dar es Salaam wenye thamani ya shilingi bilioni 103. Mradi huu umesimama tangu mwaka 2017 kutokana na ukosefu wa fedha. Hadi mradi huu unasimama ulikuwa umetekelezwa kwa kiasi cha asilimia 30 na kutumia jumla ya shilingi bilioni 34.7. Mheshimiwa Naibu Spika, ni dhahiri kuwa utekelezaji wa miradi hiyo ulianza bila kufanyiwa upembuzi wa kina, hali iliyosababisha gharama za miradi kuongezeka. Aidha, kuna viashiria vya kutowajibika ipasavyo kwa uliokuwa uongozi wa NHC katika kuhakiki gharama za miradi hiyo. Hata hivyo, kuna umuhimu wa kuangalia namna bora ya kukamilisha miradi hiyo ili kuepusha hasara kubwa ambayo NHC itapata hapo baadaye, hasa kama mradi huu utasitishwa. Namba 217, ucheleweshaji wa utekelezaji wa miradi ya Wakala wa Majengo TBA. Mheshimiwa Naibu Spika, Wakala wa Majengo Tanzania TBA ilipewa majukumu ya ujenzi wa majengo ya taasisi mbalimbali za serikali kwa mikataba yenye gharama za takriban shilingi bilioni 24. Uchambuzi wa kamati umebaini na kuthibitisha ucheleweshaji wa utekelezaji wa miradi husika. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kushughulikia hoja ya TBA kutokamilisha miradi kwa wakati, kamati ilibaini dosari zifuatazo ambazo ndio sababu za kutokuwepo na ufanisi wa kutosha katika wakala husika. Namba 1 A, katika baadhi ya miradi vifaa vya ujenzi vilivyotolewa havikuwa vimepimwa na wahandisi wa miradi kwa kuzingatia makisio ya gharama za ujenzi, yani BOQ. B, kuhamishwa kwa vifaa vya ujenzi kutoka mradi mmoja kwenda mradi mwingine. C, upungufu mkubwa wa wataalamu na vifaa.
Kwa mfano, kamati ilibaini kuwa miradi miwili ilikuwa inasimamiwa na mratibu mmoja kwa wakati mmoja. Aidha, katika miradi mingi vifaa vya ujenzi vilikuwa vinachangiwa kwa wakati mmoja. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaingia namba 218, uwekezaji uliofanywa na NSSF katika hisa za Vodacom unaotoa faida kidogo sana ukilinganisha na dhamana za serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa ya CAG imebainisha kuwa mnamo tarehe 5 Aprili 2017 NSSF iliomba ridhaa ya BOT ili kuwekeza katika hisa za Vodacom ambazo faida yake ilikuwa chini ukilinganisha na dhamana za serikali. Hata hivyo, kabla ya ridhaa kuhusika kutolewa na BOT, tarehe 10 Aprili 2017 bodi ya NSSF iliidhinisha mfuko kutumia kiasi cha shilingi bilioni 40 katika kuwekeza katika ununuzi wa hisa za Vodacom bila kupata kibali cha BOT. Mheshimiwa Naibu Spika, mnamo tarehe 20 Aprili 2017 Benki Kuu ilikataa kuidhinisha uwekezaji huo kwa msingi kuwa faida itakayopatikana ni ndogo sana ukilinganisha na faida ambayo NSSF ingepata kwa kununua dhamana za serikali. Mathalan, endapo NSSF wangewekeza kwenye dhamana za muda mfupi, yani treasury bills, zingetoka faida ya asilimia 15 na zile za muda mrefu bonds kwa miaka 5 zingetoa faida ya 17.2% tofauti na faida ya asilimia 2 tu wanayopata kwa hisa za Vodacom.
Mheshimiwa Halima James Mdee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Waziri wakati anatoa majibu yake ametaja kama mamlaka nne, hususan kwenye swala la mchanga. Ametaja Wizara ya Mazingira ambayo kuna NEMC, ametaja Wizara ya Nishati na Madini, ametaja halmashauri, lakini vile vile kuna kitu kingine kinaitwa bonde ama Pwani Ruvu Bonde. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto kubwa ya usimamizi wa mito yetu ni kutokana na ukweli kwamba si NEMC, si halmashauri, si Wizara ya Nishati na Madini ina mamlaka ya moja kwa moja ya kudeal na masuala ya michanga. Ni Pwani Ruvu Bonde ambao ofisi zake ziko Morogoro ndo naingia mikataba na watu wa kuchimba michanga kwenye halmashauri zetu. Sasa wananchi wetu wakipata mafuriko wanaenda halmashauri, wakijua halmashauri inaweza ikawasaidia, wanajua NEMC inaweza ikawasaidia, lakini ukweli ni kwamba Pwani Ruvu Bonde ndo inafanya kila kitu na kuchukua mapato. Sasa swali langu kwa serikali, kwa kuzingatia hizo changamoto nilizozizungumza, ni lini sasa mtabadilisha sheria zilizopo ili kuwe na mamlaka moja yenye usimamizi ili hili swala liweze kudhibitiwa vizuri? Swali la kwanza. Swali la pili, takataka za Dar es Salaam, pamoja na maelezo yote mazuri na matamu uliyoyaeleza, ni ukweli kwamba Dar es Salaam yenye wakazi wasiopungua milioni 5, yenye majimbo 10 ya uchaguzi, yenye wilaya kubwa 5, lina dampo moja tu ambalo liko Pugu Kinyamwezi, na dampo hilo liko katika hali mbaya sana. Sasa nilitaka serikali ilieleze bunge hili tukufu ina mkakati gani wa kuhakikisha.
Mwenyekiti, hayo ni maswali au anahutubia?
Mheshimiwa Halima, malizia swali lako. Mheshimiwa Halima, malizia swali lako. Mheshimiwa Halima, naomba umalizie swali lako.
Tulia tujenge nchi wewe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka serikali katika majibu yake nipe majibu serious.
Mheshimiwa Halima, naomba umalizie.
Ina mpango gani wa kujenga madampo mengine makubwa? Basi kama inashindwa kujenga katika kila jimbo, basi at least kila wilaya iwe na dampo kubwa ili taka ziweze kwenda kutupwa kwa uharaka na kuzuia uchafu.
Sawa, asante Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Azzan Zungu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa vile ni mara yangu ya kwanza nasimama kwenye upande wa serikali, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema alitujalia wote viumbe vyake. Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa na imani kubwa sana na mimi kuniweka kwenye wizara nyeti kama hii, lakini mafanikio yangu na mafanikio yetu yote ni kushirikiana, tufanye kazi kwa pamoja. Nitajibu swali pamoja na majibu mazuri ya naibu waziri. Nitajibu swali namba 2 la Mheshimiwa mbunge Halima Mdee. Ni kweli crisis ya taka mkoa wa Dar es Salaam ni kubwa, si ndogo, na Dar es Salaam inakuwa sasa hivi kwa asilimia kubwa sana. Kwa miaka miwili ijayo Dar es Salaam itakuwa na population sio chini ya watu milioni 8 mpaka 9, na dampo ni moja. Na juzi mimi nimekwenda kwenye dampo, hali ya dampo ni mbaya, lazima tukiri ni mbaya, miundombinu ni mibaya. Hatua zimeshachukuliwa, halmashauri ya jiji imeshatoa pesa kujenga barabara ya lami katika eneo lote la dampo, lakini baada ya hapo kuna mradi ambao unafadhiliwa na donors wa bilioni 75 ambazo pesa zimeshakuja na pesa hizi zimeshawekwa ili ziweze zikaboreshe dampo jipya la kisasa ambalo litaweza kubeba taka zote za mkoa wa Dar es Salaam. Nimwashua Mheshimiwa mbunge, serikali iko kazini na serikali iko makini kuhakikisha kwa dampo hili linajengwa na pesa ziko tayari. Kwa majibu haya namwambia akae chini sasa.
Asante sana Mheshimiwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.